Shalom shalom, mpendwa katika Bwana. Nimekuwa nikitafakari kwa nini watu wengi hawafanikiwi, kwa nini watu wengi hawaoni ndoto zao zikiwa zinatimia, kwa nini wengine wanakuwa na shuhudia tu vya wengine lakini vya kwao havitimii. Hakuna kitu ambacho anaweza kusema kwamba kimefanyika kizuri kwenye maisha yake. Kuna vitu tatu ambavyo nimejifunza na ni tabia mbaya ambazo ukijikuta kati ya hizi tabia ni lazima ubadilike na uone mafanikio, uone maendeleo, uone baraka katika maisha yako. Jambo la kwanza ambalo linafanya watu wengi wasione mafanikio kwenye maisha yao ni kitu kinaitwa wivu. Wivu ni wakati unashindwa kufurahia baraka za mtu mwingine, unashindwa kufurahia mafanikio ya mtu mwingine. Wakati unaona mazuri yanakuja kwa mtu, wewe badala ya kufurahi pamoja naye unasikia kinyongo ndani mwako. Utajifanya tu kwamba unafurahi mwingine akiolewa, na unajifanya kwamba unavaa nguo nzuri, unaimba, unaenda kwenye sherehe, lakini reality ni kwamba ndani ya moyo wako unasikia chuki, unasikia kinyongo. Sikia nikwambie, unapochukia kitu kizuri ambacho kimetendeka kwa mwingine, psychologically ni kwamba kile kitu umekichukia na hakiwezi kuja kwako, sababu kisaikolojia umekifukuza, umejitenga na kile kitu. Ndio maana wengi hawaoni baraka kwenye maisha yao, sababu mnachukia wakati wengine wanapobarikiwa. Jifunze kuanzia leo kufurahia mwingine anaposhuhudia kanisani, Mungu amenitendea hiki, furahi pamoja naye na utaona pia Mungu atatenda kwako. Inawezekana kuna mazuri kuliko hata ya yule mwingine Mungu anaweza kutendea, lakini tu sababu haufurahi inafanya unabaki hivyo hivyo. Sikia, muuaji wa kwanza duniani anaitwa Kaini, aliua ndugu yake sababu ya wivu. Akaona Mungu amemfurahia, amefurahia sadaka ya ndugu yake. Badala ya kujifunza kwake kwamba na mimi next time niweze kutoa sadaka nzuri ili na mimi Mungu anifurahie, ye akachukia, na Mungu akamtahadharisha, anamwambia wewe, naona kitu kibaya ndani mwako. Badala ya kujifunza na kugeuka, ye ikamtuma hadi akaenda kuua ndugu yake. Ndio maana watu wengi wanawekeana sumu. Unaona mpendo ambaye mnacheka naye wa karibu tu ndo anapatianaga sumu sababu ya wivu, kutokufurahia baraka za mtu mwingine. Na kushauri na nakusihi kwa upendo wa Kristo, badilika, furahi na wanaofurahi, utaona pia na wewe furaha itakuja kwako. Kuna mazuri Mungu amekuandalia, lakini ile roho yako ya wivu inatenga, inafanya kwamba vile vitu visije kwako. Wivu ilisababisha mauaji ya kwanza duniani. Kozi ya pili ambayo inafanya watu wengi wasifanikiwe katika maisha yao ni sababu ya kupenda kupewa, ya kupenda wakati wote wakupe wewe tu, wakusaidie. Yaani haujui kupambana wewe mwenyewe, unashindwa wewe mwenyewe kufanya kazi kwa mikono yako, unashindwa kutumia akili yako, kutumia nguvu zako, kupambania ndoto zako. Yaani unakuwa tegemezi, kutegemea tu kwamba watanisaidia, watanipa. Ni vizuri wakikusaidia, ni vizuri, lakini nikwambie, wakati wamekupa wanakusaidia, lakini wakati wewe mwenyewe utajifunza kuvua samaki, itakufanya wewe mwenyewe ujiendeleze na uweze kutimiza ndoto zako. Huwezi kutimiza ndoto zako kwa misaada ya watu. Huwezi kufanya mambo makubwa kwa misaada ya watu. Acha hiyo tabia, pambana. Una nguvu, una akili, una talent, una Mungu. Na wewe kama yule mwingine alipata vya kukusaidia, na wewe unaweza ukapambana na ukawa msaada kwa wengine. Lakini ukitegemea tu kwamba usaidiwe, upewe tu wewe, utakufa maskini, utakufa maskini. Sikia, mkono unaotoa unakuwa unatawala yule ambaye anapokea. Yule ambaye anakupatiaga kila siku atakuwa juu, kila siku atainuliwa, kila siku yani atakucommand wewe. Ndio maana unakuwa unaona, wananionea mimi, hata wanisikiagi mimi, hata hawaniheshimii. Hawatakuheshimia sababu wao ndo wanakupa, wao ndo wanakulisha. Na ili uvae nguo tu lazima wakununulie, lazima wakupe. Mtu ameshavaa nguo amechoka nayo ndo anakupa wewe. Yani hiyo sio mafanikio. Mafanikio ni wakati wewe mwenyewe unaweza kufanya choice yako. Wewe mwenyewe unaweza kuamua nifanye hiki nisifanye hiki. Wewe mwenyewe unaweza, yani wewe mwenyewe unakuwa unajitegemea. Acha tabia ya kutegemea watu, acha tabia ya kutegemea misaada. Sisemi kwamba ni vibaya wewe kusaidiwa, hata mimi nasaidiwa. Mungu anabariki kazi ya mikono. Fanya kazi kwa mikono yako, utaona mafanikio kwa hali yoyote ile yatakuja kwenye maisha yako. Na jambo la tatu na la mwisho ambalo nataka niseme na wewe linalofanya watu wengi wasifanikiwe Ni sababu ya kuishi ukiwa unajisifia, ukiwa unajivunia watu. Ngoja nikwambie, yule unayejivunia amefanya kazi, ametumika, ameandika historia yake, na wewe una deni ya kuandika historia yako. Mtu unaishi tu ukitegemea kwamba unaona hiyo nyumba pale, hiyo supermarket, unaona hiyo duka, ndugu yangu fulani ni ya mjomba wangu, ndugu yangu ni mkubwa kwenye serikali. Yaani unaishi ukiwa unajivunia watu. Kumbe wale watu wamefanya kazi, wametumia nguvu, wametumia akili ili nao waandike historia. Sikia, na wewe una nafasi ya kuandika historia ya maisha yako, na wewe siku nyingine tukajivunia wewe. Ile tabia ya kuishi kwamba ndugu yangu yuko Ulaya atanisaidia, rafiki yangu fulani tulisoma naye, baba yangu ana pesa. Ndiyo, baba yako ana pesa, anaweza kukupa urithi, lakini na wewe ujua kwamba una deni ya kutumika kwa nguvu zako ili na wewe uwaachie watoto wako urithi. Kile ambacho unapewa sio cha kwako na hauwezi weza kukimanage vizuri, lakini cha kwako ambacho umepigana wewe mwenyewe umetafuta, nikwambie kitaweza kukusaidia vizuri na utakitumia vizuri na utaachia hata wewe na wewe watoto wako urithi kwa kile ambacho umepambania wewe mwenyewe. Huwezi kuishi ukiwa unajivunia watu tu. Ndio maana tu kazi yako ni kuimba watu, ni kusema watu tu, watu fulani fulani fulani. Unashindwa kupigana. Sifa za Mungu unaanza kuzipatia watu ili wakupe, ili wakusaidie. Hiyo sio mafanikio. Badilika, badilika. Usijivunie mtu, hata kama ni ndugu yako, hata mzazi wako, usijivunie yule mtu. Jivunie wewe, pambana wewe na wewe uandike historia yako. Bible inasema kwenye kitabu cha Yohana wa 3 chapter 1 sura yake ya pili pale, Bible inasema, mpendwa, naomba ufanikiwe katika mambo yote, uwe na afya njema. Mungu anapenda ya kwamba na wewe uwe na pesa, na wewe ujenge nyumba, na wewe uwe na familia, na wewe ufanye mambo makubwa. Ndio mapenzi ya Mungu. Mungu hataki wewe ubaki mkia, anataka na wewe uwe kichwa, kama alifanya kwa mwingine, kama mwingine aliweza, na wewe unaweza. Kwa hiyo tumika, acha wivu, usitegemee kupewa. Mungu atakufanikisha. Na maombi yangu ni kwamba Mungu akusaidie ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naitwa Pastor Bienvenu Wanzire na kuomba share hii video kwa watu wengine, lakini pia hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yangu Bienve Ministries Online. Nakupenda na Bwana wa mbinguni akufanikishe. Amen.
Bienvenue.